Nous pouvons dépasser même notre production. Malheureusement, par manque d'organisation, nous sommes encore obligés de tendre la main pour demander des aides alimentaires.
Inawezekana kuwaua wapiganaji, lakini mawazo yao hapana. Miaka 34 baada ya mauaji ya Guevara wa Afrika, Thomas Isidore Noel Sankara alikuwa kamanda katika jeshi la Burkina na rais wa Burkina Faso mnamo kipindi cha mwaka 1983 hadi 1987. Thomas Sankara alizaliwa mnamo Disemba mwaka 1949 kwa familia ya Kikatoliki na alijiunga katika shule ya jeshi kama baba yake aliyekuwa mpiganaji katika jeshi la Ufaransa wakati wa vita vya dunia vya pili. Sankara alikuwa kiongozi wa mapinduzi na mpiganaji aliyepinga kwa muda mrefu dhidi ya ubeberu na kuepuka misaada ya kigeni, na msimamo na mipango yake ya mapinduzi iliyoimarisha hali ya kujitegemea kwa watu wake ndiyo iliyomfanya awe ishara kwa masikini wa Afrika.
Il peut sortir, prendre son avion et aller tout de suite à la Banque mondiale, payer. Tous nous souhaitons. Notre conférence adopte la nécessité.
Wengi wanamfananisha Thomas Sankara kama Luteni Traore, ambaye pia anakubalika kwa misimamo yake kama Thomas Sankara. Mfumo wake wa ndani ulifanikiwa kuifanya Jamhuri ya Burkina Faso iwe nchi ya kwanza ya Kiafrika kufikia kujitegemea na kuwa na akiba ya ziada wakati huo. Wakati ambapo alihimiza viwanda vya ndani, alihangaika kuinua kiwango cha maisha kwa wakulima, kuondoa ushuru uliokuwa ukiwaudhia na kurekebisha ardhi. Kwa hivyo uzalishaji wa ngano na pamba uliongezeka maradufu. Lilifanya nchi ijitegemee na hata iwe na ziada ya kuuza nje. Sankara alijali elimu kwa kiasi kikubwa, kampeni za kuondoa ujinga kote nchini. Alikuza afya ya umma kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kukuza afya ya umma, kukuza afya ya umma kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa uti wa mgongo, homa ya manjano na ugonjwa wa surua, na alijali faili ya miundombinu na kuanzisha reli ili kuunganisha vijiji na vijiji na kila kijiji kiwe na kliniki na shule. Sankara pia alijali haki za wanawake na akawachagua wanawake bora zaidi katika nyadhifa kuu za serikali nchini. Naye anazingatiwa kuwa rais wa kwanza katika historia ya Afrika kuzuia kuathiriwa na ndoa za utotoni. Ana neno maarufu juu ya haki ya wanawake akisema, mapinduzi na uhuru wa wanawake huenda pamoja. Basi hatuzungumzi uhuru wa wanawake kama kitendo cha hisia au kwa upande wa huruma ya kibinadamu, bali haki za wanawake ni hitaji la msingi kwa ushindi wa mapinduzi. Wanawake ni nusu ya anga. Alijulikana kama Che Guevara kwa sababu ya kufanana kati yao katika haiba ya kibinafsi na ya kimapinduzi, upendo wao kwa maskini na kutatua kwa ajili yao na haki zao, mapambano yao dhidi ya ubeberu na ufisadi. Pamoja na kuwa wote wawili walianzisha mahakama za kimapinduzi kuhakimu wafisadi. Kwa hivyo alisema katika hotuba juu ya kifo cha Guevara, Guevara alikufa akiwa na umri wa miaka 39, nami sitaupitia, nami sitaupitia, alisema hivyo. Na hivyo alivyokuwa sera yake ya mapinduzi na msimamo yake dhidi ya ubeberu zilimfanya adui wa Ufaransa. Kwa hivyo walipanga kumuua, na mnamo Oktoba 15 mwaka 1987 aliuawa na kundi lenye silaha lililompiga risasi wakati alipokuwa akienda kwenye mkutano mmoja na kumzika kwenye makaburi. Hii ilikuwa kupitia rafiki yake Compaore aliyewasiliana na taasisi za kigeni juu ya ulazima wa kumuua Sankara anayetisha masilahi yao. Basi yeye ndiye aliyetamka ukweli bila hofu na kulipa maisha yake. Kwa hivyo sasa Burkina Faso kaja mtu kama Thomas Sankara ambaye amekuwa akiaminiwa sana na kukubalika na mataifa yote kwa sera zake. Huyu sio mwingine ni Ibrahim Traore, ambaye amekuwa akikubalika sana katika nchi yake ya Burkina Faso, na sio tu Burkina Faso, na hata nchi kama Tanzania. Watanzania wengi wanamtamani sana kiongozi huyu ambaye ana misimamo kama hayati John Pombe Magufuli. Wengi walikuwa na shauku ya kumuona, wengi walikuwa na shauku ya kumuona na kumfananisha na hayati Joseph Pombe Magufuli. Kiongozi huyu amekuwa kivutio kwa mataifa ya Afrika, hasa ikiwemo Tanzania, ambapo baadhi ya Watanzania wamefika mbali na kubandika picha zake kwenye usafiri, kwenye vyombo vya usafiri. Huyu ni Ibrahim Traore. Asante kwa kufuatilia makala hii, na makala hii imeandaliwa nami Abel Said Lowassa kupitia Asalo TV Online.